Kaka wewe nimekuambia usikiangi.
Saa nini? Umeniambia mara ngapi?
Mara mingi usikiangi.
Unaitishanga unanyimwa.
Eh, ananyimana hapa. So hadi maybe hadi wewe kuna
Hadi sasa hadi ukwangi na time yangu una expect aje kila siku like I'm just there giving.
So Oktoba na Novemba wewe hujagwara.
Nimegwara nje.
Nje na hadi uko na guts za kusema nje, si ndio? Uko na guts za kusema nje, si ndio? Utaniachilia ama uniachilie? Uko na
Aya, yes. Vepe, vepe.
Vipi vipi?
Kwela, kwela.
Kwela kwela.
Eh, karibia hivi. Kweza, kweza. Kweza, kweza.
Kweza kweza.
Kweza, kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show, na watu wangu maeneo, tuko maeneo ya Juja Farm. Juja Farm. Unajua niko na rafiki yangu ni Mkenya but amezaliwa US, eh. Sasa nimeona Pluto, enjoy your videos although I do not hear each and every word, eh, kwa sababu natakanga tu nini na kizungu. Haya. Kwela kwela kwela.
Kwela kwela kwela.
What's your name?
My name is Ian.
Ian, eh? Ian, what do you do?
Currently I'm a student attached at Moi University studying law.
Oh, you are a law student. Moi University. Which year?
First year.
First year. Oh, that's nice. That's nice. Where did you go to school? High school, that is.
Pardon?
Where did you go to high school?
I went to Toyota Secondary School.
Toyota. Oh, there is a school called Toyota. Where is it?
Some place in Ruiru.
So, guys, we are trying to sanitize in English. Eh? So, what's your name?
I'm Amy.
Amy, Amy from where?
From Juja Farm.
Oh, Juja Farm. So, this is your home area.
Yeah.
So, how old are you?
I'm 19.
19 years. Eh? So, when did you start dating him?
We have been dating for 5 months now.
5 months. Eh?
Yeah.
Bro, how has been the 5 months that you guys have been together?
The 5 months have been okay, but sometimes ups and downs.
But you guys overcome the challenges and all that.
Yes.
Ah, that is great. That is great. So I want to do it quick fast. Eh? We swap phones. So which is your phone? This one, eh? Take her phone. So we are going to start with her phone and check out whether she's cheating or not. Yes. Before we check her phone, bro, how would you describe your relationship with her for the 5 months that you guys have been dating?
Okay, how I can describe it is, for me, she has been a good partner to me. But sometimes she's quarreling. She's like she's insecure.
She's insecure about you.
Yeah, something like that. No, every time I try to tell her the relationship is safe, she's never there. Like, hataki kujua.
She doesn't believe.
Yeah, she doesn't believe me.
She doesn't believe that you are not cheating. What about her? Do you have any issues with her? Like, have you ever doubted that she can cheat you or she has been cheating you, something of the sort?
Me, I've never doubted her. Since I love her, I can't doubt. Yeah.
What is her relationship with other boys or men?
She has her boundaries. Like, she doesn't give every boy attention. Yeah.
All right, so guys, we start with her phone and check whether we are going to find anything, whether she's loyal or she's cheating. So let's start with the text messages. Inbox, hi, hi to, hi, fine, I'm good, Akofiti. So there is a guy called Josh. Hi, but it's only hi. There is BFF, good evening. John SS, I'm sleepy. Tuongee kesho please. BFF, yeah, sure, BFF, but I'll come soon, BFF. BFF ni nani? Hmm? Boy ama dem?
Boy.
That's good. I'm happy to hear that. I'm good and the same time I'm not. So you've allowed her to have a best friend who is a male friend, a male.
Yeah, me have allowed her because I don't have
Sasa uliamwanga hakuna kuongea. Hi. Lavi ni nani? Nani umesave kama Lavi? Oh, yeah. Okay. Okay. Kama ni wewe ndo nisiangalie text zenu. Nyambu, Holy Father, exam started to be marked. Oh, actually chat zenu nyi wawili ndizo mingi hapa kwa hii simu. Let me just double sure. Hii na simu naongeanga vitu chafu. Si mnaongea vitu chafu nyi wawili. Eh? So acha niulize bro, wewe ni wa hii area?
Yes, wa hii area.
Wewe ni wa area gani?
Huko Deliverance.
Haya, so kwa simu ya dem sioni. Okay, acha niende kwa sent box. Ehe, Rada, SC, ehe, Eddie, Josh, Elisha, WhatsApp, ehe. Sidhani kuna kitu kwa simu ya dem. Actually chats zenu zimeoccupy kama 95% of her chats. Bro, umesema amekuwa akikushuku. Na wewe unasema haucheat. So siacha tu tumconfirmie. Haya. Acha tumconfirmie. So, niwekee lock tuone kama kuna chats umeficha kwa GB WhatsApp. Haya. We. Yes. Hii hebu angalia kwanza DP ya Janet. Eh? Hiyo ni DP. Eh, bado kwa chat nimekosa, hakuna kitu kwa chat. Lakini DP ya Janet, DP ya Janet ni female reproductive system. We ameweka female reproductive system as the profile picture. Anyway, tutoke kwa Janet, eh. Kuna mwingine hapa hivi Judy. Bado hakuna messages kwa Judy. Bro, kama umehide hizi chats ni na hakuna nini, mbona umehide kama mchat na ni kumaanisha umedelete chats za Janet na za Judy.
Mimi si cheat.
Sijauliza kama una cheat, lakini umeficha chats za Janet na Judy ziko deleted, haziko ndani. Lakini hizo chats tatu kuna Janet, kuna Mexilian na kuna Judy. Zote ukifungua ndani hazina chats. Eh? Na Janet nimwambia ameweka nini? Female reproductive system. Haya. So tu assume hapo hakuna chat. Although unafaa kujiuliza swali, mbona zimefichwa? Haya, tuingie archived. Archived kuna chat moja ya mtu umesave kama Baby Love. Baby Love ni nani?
Ni yeye.
WhatsApp si yuko WhatsApp.
Bro, eh? Unasema ndio huyu hayuko WhatsApp.
Alikuwa.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Eh?
And then mbona unaficha hizo text? Nini wenye una chattingi na wenye hutaki nijue?
Unaona mimi sifichangi. Unaona hadi simu nimekufungulia.
Ufichangi na mbona sisi hazionekani? Mbona hazionekani?
Password.
Haina password. Sijuzi
Bro, okay. Wewe jana ulichat na yeye WhatsApp ndio anasema ni wewe huyu.
Sijachat na yeye.
Wewe ndo umeweka profile picture ya chopa aeroplane.
Zi.
Si wewe bro, kwa hivyo huyu si huyu. Huyu si. Aya, tusome chats. Ulimwambia hi 4:56 PM jana hi, ukamuuliza hi, uko house huyu, akakwambia good and you, ukamwambia I'm good too, aki si tupatane saa poa hapo Zetech please. Akakwambia okay fair on you. Ukamwambia si wewe uko na pesa, akasema poa. Niambie unaenda job siendi. Oh but utakuja, just do it for me. Naenda Zetech seminar na nina miss kukuona seminar ya, ukamtumia poster fulani imeandikwa Honorable Daniel Gitau Zetech University Career Talk whatever.
Haya, mkaendelea kubonga hai ati our children must have kina J4 shoes, all those expensive things.
All that.
Akakwambia amen. Wewe watoto wao lazima wavae ma J4. Eh, ma J4.
Kazi ni kumeet tu hadi time hadi nikikwambia na dakika kumeet uonangi time yangu, si ndio?
Yeye anataka wakiwa na ule dem mwingine wapate watoto.
Ndio.
Eh? Wale watoto wavae J4. Hebu onyesha J4 ni kiatu kama gani yenye umevaa hapo eh?
Hadi kuna stuff hizo unaniambianga.
Bas. Eh?
Kuna chat hadi siku hizi, hadi nikikwambia tu chat hadi you are busy, but hadi unapata time ya kumeet naye, si ndio? Eh? Si hivyo ni aje? Make me understand ni aje?
Sasa kawe kazi yako ni kupima pima tu.
Kupima hakuna kitu kaa hiyo, bro.
Unajua, si unaona hadi venye
Ulikuwa unaambia huyu dem ati kwangu, ulikuwa unamwambia avae nguo yenye imepita magoti mkipatana, akakwambia ai wewe, ukamwambia yeye unataka watu waone duka yangu, akakuuliza ni kwako ama ni kwetu, ukamwambia ni kwetu, but sasa uonyeshane mapaja yetu. Akasema oh, you meant nguo zimepita mapaja zivaliwe ama zisivaliwe? Ukamwambia zivaliwe. Oh, nilishika otherwise, nilijua. Yani hadi anamwambia ati uko na high dignity, that's why I love you sweet, after ameitikia kuvaa nguo imepita magoti, kwa sababu huyu hataki duka, eh?
Oh, you love her, si ndio?
Duka lake, eh? Bro.
Hadi uko na guts za kunicheat, si ndio? After all that uko na guts za kunicheat, unawezaje ni cheat?
hivyo.
After all that, niache nini?
Hapana, kuwe hivyo.
Nisipo hivyo nikuaje?
Ah, naweza explain.
Explain what? Iko aje?
Mimi
Wewe nini? Si uongee, ongea kwa unaongea unasikia?
sasa ngojea ni explain, unanipiga sasa.
Na kupiga nini? Na bado sijaanza. Unasikia? Utaongea muongei. Unaongea na usinishike.
Kwa hivyo wewe ukipima kuna mwingine apimi huko nje.
Iko aje? Uh-huh. Oh, hiyo ndo reason ya kunicheat.
Ati yaki
Yeye akinipimia kuna mwingine anipimii huko nje.
kupimia nini?
Mia nini?
Mm.
Hiyo ndo reason ya kucheat.
Kupimia nini?
Eh,
Mzigo.
Hiyo ndo reason ya kucheat.
Huyu akupei?
Hiyo ndo reason ya kucheat.
Eh?
Hapeani,
Sikupei.
Akupei?
anajiekea.
Najiwekea nini? Unaongea uongei?
Kwani kwa mwezi unapewa mara ngapi?
Hadi ujuzi kuna kwingine kwenye unaendanga kupewa, si ndio?
Siku ya mwisho hadi sikumbuki kuwa
Eh?
Unaongea uongei?
we si upeanangi, sio ni mtoto wa pasta.
Sipeanangi, si ndio? Ni sawa.
Wewe ni mtoto wa pasta.
Mimi mtoto wa pasta but hata kama lakini huku una deserve kunicheat.
So umpeangi.
Sikupeangi bro. Ndio unataka kusema?
Na usiniite bro.
Sawa, nikuite nani?
Bro, woi, ni kunyonga tu, upeangi.
Nikuite babe. Babe hadi like hadi
Mi niko na mtu mwenye anaweza nipea.
uko na mwenye anaweza kupea, si ndio?
Mm.
Hiyo ndio kitu nilikuwa unashindwa kuniambia.
Sasa kaa wewe nimekuambia usikiangi.
Saa nini? Umeniambia mara ngapi?
Mara mingi usikiangi.
Unaitishanga unanyimwa.
Eh, ananyimana hapa. So hadi maybe hadi wewe kuna mwenye.
Hadi since hadi ukuangi na time yangu una expect aje kila siku like I'm just there giving myself to you. Is that what you want?
Hadi nashuku hizo lavi zenye umeandika hapo si mimi.
Si wewe ni nani?
Mimi sijui.
Si unaona umeona kitu na cheat?
Sasa mimi nilikuwa na simu.
Si ulikuwa na simu, hujasikia pa text zikisomwa, nimekucheat.
Chat mingi ni zenu mkuwa wawili.
Nimewahi kucheat. Nimewahi kucheat.
Mimi sijui kama kuna lavi ingine ama ni mimi.
Hujai ama hapana, nishai kucheat.
Hmm? Mimi.
Eh.
Mimi sijui, si ukienda huko unajua mimi sikufuatangi.
Huwezi jua.
So wewe bro, mimi nauliza hivi, mara ya mwisho kupewa
Kwa mwezi wa
kwa December.
almost September.
So Oktoba na Novemba wewe hujagwara.
Nimegwara nje. Mm.
Nje na hadi uko na guts za kusema nje, si ndio? Uko na guts za kusema nje, si ndio? Utaniachilia ama uniachilie? Uko na guts za kusema hadi nje, si ndio? Ati kwani unanibebaje nani?
Ana si hivyo hivyo.
Nisivyo nisivyo hivyo nikuaje?
Ona sasa
You want me to be so happy. Oh, clap for you. Ama unaweza apologize.
naweza apologize. Mm.
Nitasaidia na
Okay, wewe okay, mbona humpeangi?
nini? Ati mbona simpeangi? Juu hadi ananga time yangu. Nikimwambia kila day nataka to meet, oh I'm busy, I'm doing this. How do you expect me like?
Si anajua labda mkimeet anajua hakuna kitu ita happen.
Hata kama
So wewe unataka meet mbonge tu alafu aishie.
si hivyo but since hadi si ati nadai to meet then tubonge then aishie, but pia like any like akwangi you don't act like a man.
Swali tu eh?
Yeah.
He acts like a woman.
Like hadi sijui ama nimuite best ama nimuite nini cause hadi vitu anafanyanga hadi best friend anaweza fanya more than him.
Kwani anafanyanga nini? Hebu tuelewe, kwani what are his weaknesses?
It's like anytime hataki kuongea na mimi, hataki kunipeleka places, like just there saying mimi ni dem yake. Unexpect aje nikuwa dem yake and hakuna kitu anafanya na expect mimi nimpe. Nitakupea aje bro? Eh? Siongee.
Hapana, ukiitisha kitu si unapeangwa.
Ni mara ngapi nakwambianga unitumie do, kuna stuff nadai kununua unasema huna and yet uko job.
Kwa sure tukifungua M-Pesa statement zitasema utumiwangi.
Oh, bado uko shule na bado uko job.
Yuko job lakini sasa unaona kuna ile pesa ya upkeep. Eh.
Ile ya kutumiwa na mzazi.
Mm. Na kwa sure atumiwangi.
Hata kama unanitumianga like unasema oh saizi si uko na hii nikiitisha kadha unanitumia tu so nafanyia nini? Na kuna stuff nakwambianga na kuna ai hata kama mwanaume
Huyu ni student. Sasa ukiitisha dhao na dhao unajua unakula wiki 2 au ukiwa JKUAT.
hiyo hakuna.
Kwa ndongo ukiwa na asubuhi 15 bob uko na githeri na chai kikombe nusu kwa ndongo. Eh? Chapo ni 10 bob. Dhao unakula wewe unaitisha student dhao.
Sasa ananitumia tu so nifanyie nini surely tu so?
Kama hutaki ungekuwa unanirudishia, unasema.
Hadi nikurudishie.
Kwani kuna mwenye anakutumianga dhao?
Hata kama hakuna, like he's my man, anafaa kunitumia doki anipee vitu nadai.
Hayuko job, ako shule.
But anapiga hustle.
Unapiga hustle gani?
Fanya tu kazi hivi kidogo kidogo hadi kaa ni mjengo, hivyo.
Unaitisha mzee anaenda mjei dhao.
Yeah, he's my man.
Kazi ya siku mbili, kazi ya siku mbili, ngoja.
He's my man.
Kazi ya siku 2 hujatoa dishi na nini, akutumie wewe.
Yeah, because he is my man. And expect niitishe nani mwingine?
So ndio maana hujakuwa ukimpea.
Ni one of the reasons zenye sijakuwa nikimpea.
Sasa kuna siku ingine ameniambia ati ataniacha juu sina gari.
Serious.
Alituaje juu na gari?
Eh, nikamuuliza kama nataka niende nikope nilipage mdogo mdogo kaa simu yake. Mm.
Yake nalipa mdogo mdogo.
Excuse me. In fact, I should be having a smartphone. You are my man will
Wacha nikuulize swali. Wewe mzae ako na gari?
No.
Na mbona unataka kijana ako na gari?
I want my man like someone like presentable. Yeah.
Uko na sura ya kukaa mbele.
Oh. Excuse me. Ukinidate huku unajua hivyo. Ukinikatia huku unajua hivyo. Si ndio?
Hapana, uko na sura ya kukaa mbele.
Ukinikatia huku unajua hivyo. Nimeona hivyo. Nimeona uliza hivyo. Nimeona uliza hivyo.
Wewe ni nani? Si wewe.
Ukinikatia ama ukinitafuta uniambie oh, ukiniita I'm your angel, I'm sijui whatever. You didn't know that. Sisi ndo una realize.
Ati ama ako na sura ya kukaa mbele.
Sisi ndo una realize, si ndio?
Mm. Mm.
Si ndio? Sisi ndo umejua. Oh, angel, angel, whatever.
Okay, ndo akwambia ati anataka mzee ako na gari, mlikuwa umedisagree on nini?
My queen zimeenda wapi?
Hiyo mambo ya pesa anasema sijui nini uko na pesa lakini utumiangi hadi unafaa ununue gari hivyo sasa. Eh, ati ataniacha juu sina gari.
Kwa issue ilitokea kutomtumia do.
Eh.
Umesema ye hana sura ya kukaa mbele.
Mm. Anafaa kukaa huko nyuma kama nikinunua utakuwa unakaa back left kama Uber.
Ukinikatia huko unajua. Ukinikatia huko unajua. Nauliza ukinikatia huko unajua.
Eh?
Ukinikatia huko unajua.
Mimi sikukukatia.
Ulifanya? Ati mimi nilijifanya? Nikakuleta, nikajileta, si ndio?
So we bro, we umekuwa ukicheat tu.
Eh?
Wewe umekuwa tu ukicheat.
Akininyima obviously ya zamani unajua huwezi kaa hivyo. Mimi siwezi nyonga nikiona wasichana.
Kwa hiyo umekuwa ukicheat na wasichana kaa ngapi?
Ni huyo mmoja tu. Mm.
Lakini huyo anakupeanga ukitaka.
Si nikitaka, yeye akitaka, akifikiria.
Eh. Na huyo dem.
Eh, huyo ananipea eh.
Nasema huyo, ye huyo dem mwingine anakupeanga ukitaka.
Mm. Lakini huyu anaweza hadi kaa miezi 4 afikirie.
Huyu mtoto wa pasta.
Eh.
Because you are spoiling that girl, ndio maana nakupeanga. Kama uni spoil unadai nifanye?
Huyo mwingine unamtumianga do.
Unadai nifanye?
Eh, namtumianga akiitisha.
Nikiitisha ndo hakunanga, si ndio?
Anaitisha kaa do ngapi?
Yeye ananga issue ati sijui nitumie pesa fulani ama fulani. Yeye ukimtumia tu yenye utamtumia kwa sawa. Lakini sasa kuna huyu hapa,
Ye hana demands.
Oh, mimi nikiitisha ndo inakosanga.
kazi ni masheria tu. Mm.
Akupee sheria na akunyime.
Eh.
Ndio nauliza nikiitisha ndo inakosanga.
Oh. Hapana, unaona kama sikutumiangi ungekuwa unakaa gari mzee, ungekuwa umechapa. Si unaona hujachapa?
Unajua huyo mwingine ni wewe mwenye una spoil.
Angekuwa amechapa, si unaona? Eh?
Gari mzee.
Angekuwa na gari mzee.
Unanitusi aje? Unanitusi aje? Ni nini rada yako?
Unanitusi na utaacha kunishika, umesikia? Wacha kunishika, umesikia? Ndio ukashika huyo demu mwenye unacheat na yeye, sawa?
Ni venye yuko hapa.
Ni venye yuko hapa na uko na guts za kuniambia ni venye yuko hapa, si ndio? Uko na hizo guts, uko na hizo guts na utaniachilia, unadai kunipiga nini? Unadai kunigonga?
Mimi siwezi kupiga. Siwezi piga msichana. Hata siwezi pata nguvu ya kuinulia mkono.
Mbona ukadecide kunicheat? Just because sikupeangi ama?
Eh, hiyo ni kitu ya maana sana.
Ni kitu ya maana.
Eh, sana.
Huoni?
Unajua mi na feel boy. Mi namuelewa. Ndio maana hapo siongei sana. Okay, si poa kupeana kama watu hawajaoana.
Hapana.
Lakini pia namuelewa, na try kumuelewa. Hii. Unajua shida ni karibia hapa, acha nipeane advice kidogo tu. Shida ni mlikuwa mshaanza, si ati haijai happen. So kama ishaanza alafu ukazie mtu, hata hili ungekaza from the word go hadi saa hizi ikuwe haijai happen, ingekuwa inaeleweka hauko ready kufanya nini, kufanya hilo tendo. Lakini kama ishai happen na ika happen kama mara ya pili na mara ya tatu na unakazia huyo mtu eh?
But if at all ungekuwa unanispoil, singekuwa na kunyima.
Eh?
If at all ungekuwa unanispoil.
Kwani mapenzi? Okay, acha nikuulize swali.
Even
Kwani ni kama
So ukispoil dem ndivyo anafaa kupea?
Yeah, there's no way like utakuwa tu like we are just there, we are dating and you are not doing anything.
Eh?
Like you are a man, spoil me ili niitike kukupea. You don't expect like I'm just there na kupea like, huh?
Eh? Pia mi naelewa dem, pia mi natry kumuelewa. Unajua, okay, I'm a Muslim, eh? My religion allows a man to have even up to four wives. If God blesses you and maybe you have money and you can maintain them and love them equally. But sijajiongea mimi siwezi oa wengi, I'm comfortable with just one. Now, Quran says that kazi ya mwanaume sana sana it is to provide and to offer protection for the family. And if the woman has money, si kama tunaelewana, hizi ni teachings ziko kwa Islam. Even if the woman has money, mwanaume hafai kuangalia pesa ya mwanamke totally. Hata kama a woman is making a million and a man is making 10,000, unaona hii 10,000 ndio inafaa ilipe rent, hii 10,000 ndio inafaa ikuliwe, lakini sio aamrishe huyo kwa sababu ana earn atuwekelee pesa zake, unless huyu ajitakie. Unaona ile kujitakia, yeye aone yenyewe my man is suffering to provide a cheap in, lakini yeye hafai, kwa sababu that the reason why a man is the head of the family, it is because he provides. The moment mwanamke anaanzia kuprovide, kwa hiyo nyumba hakuna mwanaume, na hufai kujiita mwanaume kwa hiyo boma.
Yeah, the same.
Sijui So me, I'm trying to understand both aspects, but pia kwa hizo teachings zenye zilikuwa zinapeanwa na akina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema anytime a man requires to be satisfied in bed, the woman must be there. Hiyo hainanga mapinzani. If you are providing.
Yeah, you are providing,
Lakini
Unajua sijui
but as per you, you are not. But as per you, you are not. How do you issue ni
issue ni umesema kama mnakaa na yeye ndio.
if kama mnakaa na yeye,
Sasa tukai na yeye.
On your side, you are not providing. You expect that.
kama una provide, una protect, sijui kama
What do you expect?
Hapana, hiyo 200 si kuprovide.
tunaelewana.
Provide.
Other people say in Islam that usipofanya hivyo si mwanaume atatoka nje. So mwanaume atakwambia mimi nataka kuoa bibi wa pili. Ukikataa wewe bibi wa pili aende acheat. Wewe ndio unambebea makosa.
But if at all,
Wewe ndio unambebea makosa yake. Ndio maana akikuamrisha mimi nataka fika, unashusha nyavu, unatelekeza kitendo.
Ndio hiyo sasa.
yeah, but if at all kama ungekuwa unataka kunidate, yeah, kama una provide, do you provide?
Bro, kama una provide, if let me tell you, men,
Do you?
I do.
if
You do so.
I do.
Tuso si pesa.
If you are providing and you are protecting your family,
Hapana, saa hii toa hiyo 200.
Ni chuso sawa, sikatai una provide but
uko na right to conjugal rights uko nazo. Wewe unajua ukiweza nyimwa conjugal rights unaweza peleka mtu kotini. Sijui kama mko aware. Majuu kama haupewi conjugal rights unaenda kotini kuitisha, eh?
Eh, hata kama una provide sasa ni sawa una provide.
Lakini ana provide so mbili. Now, kuna mtu alikuwa anaitwa Bukari. Alisema, jina leo nawafunza vitu mingi sana. Okay, kuna kitu inasema hivi. Women hawafai kuitisha vitu mingi kwa mabwana zao. Wanafaa kuishi inaitwa a simple life. And the reason is not to force their husbands to acquire wealth using illegal means ama using unright ways to acquire money. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu the moment umedemand kitu, mimi ati Fela kuja niambie, "Hey, Pluto, mimi sitaki CX-5, nataka G-Wagon 16 million." Mimi sina hiyo pesa. Haya, na kama ndo nipate hiyo pesa lazima ati nini, ati ndo asiende ama sijui nini, hiyo si nitaanzia working, nitaanzia kuwork out of my means, so that I can provide.
Yeah, but
Una get? And now the moment I do that namkosea Mwenyezi Mungu, unaelewa? Lakini the moment mtu ametosheka ama anaitisha kitu kidogo, unatosheka na ile kitu iko. Eh? Leo mi na feel kijana ako sawa na kutoa hiyo so mbili kama anatoanga hiyo so mbili. Lakini sasa wacha nikuulize swali, a fair question. From September to December saa hizi umetuma kama pesa ngapi?
Hizi estimate zote. September hadi saa hii hiyo kila mwezi ninamtumianga tu akiitisha. Yeye anaitishanga lakini anipeangi.
Ataitisha kama mara ngapi kwa mwezi?
Eh, huyo anaitishanga, huyu ni kama kisiagi.
Mimi kisiagi.
Anaitisha kama mara ngapi kwa mwezi?
Hadi mara tano ataitisha.
So kwa hizo mara tano unamtumia so mbili so mbili. Kwa hivyo ni kaa unamtumia thao kwa mwezi.
But utumangi kitu zote.
Toto.
Like utumangi pesa.
Unaona kuna ile yenye unatumanga so mbili, kuna time unaona tu yes, uko na mood, unaona huyu nampenda, acha nimtumie hadi leo 500 nibaki na 500.
Ehe.
Eh, hivyo sasa.
So kwa hivyo tuseme kama 1500 kwa mwezi.
Probably.
15, agree, 1500 kwa mwezi.
Yeah.
So kumaanisha from September hadi sasa amekutumia kama thao tano.
Yeah.
Na hajaonja.
Yeah.
Hey, huyo boy ni provider.
Provide.
Hey, wewe unajua unatumua
Na kwanza unanipiga wewe.
Nimekupiga. Ukicheat huku unajua.
Eh, kuja hapa.
Hebu kwanza niachilie. Ukinicheat huku unajua.
Wewe na umenipiga.
Utaniachilia bro. Unasikia? Hebu niache, niache.
Eh.
Unasikia? Wewe ni mwanamume mgani mwenye uko na guts za kunipiga? Uko na guts za kunipiga?
Mimi sijakupiga lakini mimi siwezi kugonga lakini na umenipiga.
Sawa, nigonge, nigonge. Huwezi nigonga. Ulikuwa unafanya? Ulikuwa unataka kufanya?
Nilikuwa nikupiga nikaona niache.
Ukafanya? Ukastopiwa na nini? Si unipige, nigonge, nigonge, si unigonge.
Bro, umekaliwa na huyu dem.
Eh.
Eh, unajua ako na bahati mimi sichapangi wasichana lakini akinipush nitampiga.
Nini? Oh, niko na bahati. Utanipiga.
Eh.
Hiyo ndo unataka.
Ndio hiyo.
Unanislap. Uko na guts za kunislap. Uko na guts za kunislap. Walai.
Eh.
Even siri ndio maana hadi huko unachita tu sikupeangi. You had your own nini, ulikuwa unachita ukijua, si ndio?
Yaani umetumia nini 5,000 na student na haonji.
Unajua semester inalipagwa pesa ngapi kwanza wewe?
Sawa, sijui but mbona ukanicheat?
Ngiri tano na ni student na haonji.
Mbona ulikuwa unacheat? Mbona ulikuwa unacheat? Kama huko unanidai ungeniambia niishie.
Si ati hakuwa anakudai, alikuwa ana try. Wewe unasema hukiliti.
Haikuwa na try, ni sawa, ni sawa. Ungesema unidai, mimi ningeishia.
Wewe Koloi hata umepeana 1500 kwa demu yako mwezi moja.
Ningeishia. Ningekuwa nimeishia.
Ongea tu kweli. By the way, Koloi ni yeye ulipwa.
Ama unajiona tu ni wewe kijana tu.
Koloi akigonga anapewa 300.
Maboi ni wengi. Wasikia? Maboi ni wengi.
Service.
Kwanza huyo hadi mimi hajai nipea.
Sijui kupea tena. Imegeuka, si ndio?
Ulinipea lini?
Maboi ni wengi, sawa? Maboi ni wengi, usijione tu ni wewe naweza kudate, sawa?
Na suende.
Niende.
Suende.
Oh, since umepata mademu wengine ndio unaniambia niishie. Ama you see this is a big deal, siwezi enda. Maboi ni wengi, chiki maboi ni wengi like hadi sijui ni nini nilikuwa nafanya na wewe.
Umesema maboi ni wengi. Hata huwezi jua.
Siwezi jua.
Eh, huwezi jua wewe.
Yeah, if at all kama huwezi provide like you don't act like a man. I even don't know. Sasa hadi sijui ni kudescribe kaa nini.
Wewe saa hii hata tukiongea hivyo babako amekutumia pesa ngapi hii mwezi?
Amenitumia pesa ngapi? Ananiprovideanga.
Mm.
Yeah.
Mimi providing nimekuwa babako.
You don't, you don't.
Nimekuwa babako.
Hujakuwa babangu but sawa, ni sawa ukacheat, si ndio? Uko na ucheat.
Issue ni kuna maboi wengi. Tembea.
Nitembee.
Eh.
And you see this a big deal.
So wewe umeona mmalizane.
Kutembea naenda sawa.
Ha?
Kwenda naenda unanishikia nini? Chiki unanishika.
Mtu anaenda ashikanangi, unaenda tu.
Si unanishika. Si unanishika.
Unageuka hivyo unaenda.
Unageuka hivyo naenda, si ndio?
Eh.
Ukinitafuta
Mimi nikutafute. Kwanza hiyo namba yako iko wapi nikute saa hii?
Wadi kudelete. Si delete saa hizi ama hadi utupe simu sahau nayo.
Si uachane na simu.
Si utupe simu sahau nayo.
Si utupe na ndio ilikuwa inakutumia pesa.
Ndio ilikuwa inanitumia pesa. Kwani hii simu ni ya pesa ngapi?
Unaweza kubuy hiyo.
Inaweza ni buy. Shiki simu yako ama hadi niitupe.
Si utupe.
Wadi kudelete namba niitupe saa hizi.
Tupa.
Nitupe.
Eh.
Vya tu nakuhurumia, najua huwezi pata ingine. Shika simu zako. Kuna
5,000 ulikuwa unatumiwa na mikono.
hii leo uko na guts za kuwa rude, si ndio? Eh?
Mwenye umeokoka umepelekwa wapi? Wewe mwenye umeokoka umepelekwa wapi?
Nimepeleka wapi? Nimekwambia usinishike.
Utarudi tu kwa huyo babako pasta. Mwambie pesa nilikuwa nakutumia akutumiange.
Akurudishie. Oh, I thought unataka kurudishia na naweza kurudishia times 3.
Ah, wapi? Mimi babako hawezi nilipa mimi.
Wapi nini? Kitu hadi haijafika 10K ndio unaona siwezi afford, si ndio?
10K umeulizwa miezi 3.
Kitu haijafika 10K.
Umehesabu mwaka moja.
So wewe bro unaona hii story mfunge mmalizane mwachane.
Eh, mimi iliishe.
Iliisha hadi mimi hadi nilikuachanga kitambo.
Umechoka kutuma pesa.
Eh.
Sisi ndio unajua.
Hata Safaricom iko karibu kuniuliza kama nalipangwa.
Nilikuacha kitambo, nilikuwa na goja uniambie hivyo.
Nini?
Nilikuacha kitambo na hujawahi jua.
Mimi
Sisi ndio una notice nilikuacha.
hizo chat
Na iza
Umesema
ninaona
jo, iza iza. Juu nilikuacha kitambo.
hutanunua gari juu hana sura ya kukaa mbele.
nitanunua, lakini atakuwa nakaa nyuma kama Uber.
Nitakuwa nakaa nyuma tukienda wapi na wewe? Si utabeba hao mademu wako.
Sasa unaona, sasa ndio maana unaenda home.
Sasa mimi hadi kitu haiwezi fanyika tena.
Haya,
Hebu
Wache
tembea.
unaoanisha hatutaki hii mambo ishe.
iishe. Wache iishe.
Eh, tembea.
Wewe.
Unaona.